Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Haya, nilikuwa naangalia wakati ili nisiwe nimeiba masaa ya mtu hapa ninapoendelea, nisilaumu yoyote. Karibuni sana katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Moyo wangu nafurahi kuwaona na namfurahia Mungu sana sana kwa sababu yenu. Mnaweza mkajipigia makofi kwa kupatikana katika nyumba ya Bwana siku hii ya leo. Amen. Tunaweza tukainua mikono juu sasa tukampigia Bwana Yesu makofi kwa sababu ya kutuleta katika nyumba yake. Kwa wale wageni karibuni, wale wenyeji karibuni zaidi. Na tuko katika safari yetu ya kitabu cha Mwanzo. Tulikuwa mlango wa 18 juma lililopita ambapo tuliweza kumaliza, na katika mlango huo wa 18 tuliweza kuona mambo haya yaliyojitokeza, mazungumzo yale ya mwisho kati ya Abrahamu na Bwana baada ya wageni wale watatu walioweza kutembelea boma lake ama mji wake kuweza kuondoka. Na tukaona walipokuwa wakiondoka, wawili walishika njia wakifuliza kuenda, na Bwana akasimama na Abrahamu, kukawa na mazungumzo kati yao. Na tuliangalia majadiliano hayo yaliyokuwa kati ya Abrahamu na Bwana Mungu. Na katika majadiliano hayo tukaona jinsi Abrahamu alivyokuwa akiweza kufanya maombi kwa Mungu. Na tukaona ya kwamba maombi ambayo Abrahamu anayafanya hasa yakiambatana na moyo wa Mungu. Na Abrahamu anapowakilisha maombi aliyo nayo kwa Mungu, baada ya kuweka msingi kumhusu Mungu. Maana ameuliza swali hili la balagha kwa Mungu kwamba je, Mungu mwenye haki ambaye ataihukumu dunia yote ataweza kuangamiza watu waovu na wabaya, watu waovu na wazuri? Na akiendelea kuongea, kila mara alipokuwa akiongea Abrahamu anatumia maneno haya ya kwamba ni radhi Bwana anajishusha kwa sababu mimi ni mavumbi, sipaswi kamwe kuongea. Tukaona hali hii na tunamalizia kwamba mazungumzo yanaishi, Abrahamu ameweza kubagen na Mungu idadi ya watu ambao Mungu kama ataweza kuwapata wakiwa katika mji ile ya Sodoma. Maana Mungu alikuwa amefunua makusudi yake juu ya mji wa Sodoma, kile ambacho anaenda kukifanya. And Abraham bargained with God, akianzia namba 50 hadi akaishia namba 10, kwamba kama Mungu akiwapata watu hao asiweze kuangamiza mji. Na Bwana akakubaliana na Abrahamu ya kwamba kama akiweza kuwapata watu walio 10 peke yake katika mji ule wa Sodoma pamoja na viungo vyake, Gomora na miji mingine, Bwana asingeweza kuangamiza. Lakini tutaona maajabu ambayo yatatokezea tunapoingia mlango wa 19. Na wakati mwingine jambo hili liweze kutushangaza. Kuna watu wanakabiliana nao katika mitandao ya kijamii, hasa sana mimi nilikutana na mahubiri ya kiuongo katika mitandao ya kijamii, huwa nakabiliana na watu hao. Na nilikuta mmoja ambaye ni mfuasi wa Daktari Owuor, sijui ni Owuor ama ni Awori, mimi ndio huwa sijui ile jina ni Owuor, okay, Owuor. Na katika kujaribu kumtetea kwa sababu anaamini kwamba ni mtu wa kweli, akasema watu hawa mamilioni ya watu wanaomfuata huyu hawezi kuwa hawa wote wanapotea. Lakini tukirudi katika Biblia mlango wa 7 kitabu hiki cha Mwanzo, dunia nzima ilipoangamizwa na Mungu na ile gharika, ni watu wangapi walioweza kuokolewa? Watu 8 tu.
Kwa hivyo si katika wingi wa ufuasa ulioko ambao unaweza kudhihirisha legitimacy ya mtu, na ndivyo tunavyoiona mahali hapa. Kunaweza kutafutwa hata watu wachache katika mji ule ambao Mungu amekusudia kuufanya, kwa kukosa lugha nzuri, kuufanya mabaya, kwamba Mungu kuuharibu, na tunaona haikuweza kupatikana, but hatujui kwa sasa kwa sababu hatujaingia mlango wa 19. So tunaingia mlango wa 19, na nimechagua kuita mlango wa 19 wa kitabu cha Mwanzo kwamba this is a dark chapter in Genesis. This chapter is dark to me kwa sababu ya yale matukio ambayo tutaweza kuyaona katika mlango huu. Katika mlango huu tutaona uharibifu wa miji ya Sodomu na Gomora pamoja na miji mingine viunga vyake. Tutapata mji pia ambao ulikuwa uharibiwe pamoja na Sodomu na ukaweza kuhifadhiwa, unaitwa mji wa Zoar. Tutaweza kupata katika mlango huu mabinti ambao hawakukua katika njia za kimungu wakiweza kumlevya baba yao kwa pombe na wakalala naye wakapata watoto. So there is so much in chapter 19 that is contrary to ethics, and there is the massacre of a multitude of people being rained upon by the rain of fire, and God bringing cities into totally destruction. We have had such issues in Kenya, not so bad as it is in chapter 19. But we remember in 1992, we remember in 1997 Kaya Bombo, we remember the Gala massacre. But apart from that, dunia nzima kabisa, miaka ya huko nyumbani, sikumbuki ni AD 200, mahali kuliweza kuingia ugonjwa ambao uliitwa the Black Disease, and over 200 million people wakaweza kuangamia in Europe. Such things happens on earth. But today we come to another chapter in the book of Genesis, a chapter that talks about the destruction of Sodom and Gomorrah. Asisemi kuwa ni mlango uliojawa na giza ama mweusi katika kitabu hiki kumaanisha ya kwamba ni mlango mbaya. La hasha, kile najaribu kumaanisha ni kwamba neno lote la Mungu ni zuri na kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza kutoka kwa neno la Mungu ambalo limepeana kwetu katika njia ya kuandikwa, yani hili Biblia. Na Mungu anaweza kutaka tujifunze jambo lililo jema kwa kutuonyesha kile kilicho kibaya. Juzi tu kiwa kwa nyumba na watoto wangu wote wamekuwa na tabia hizi, wote watatu sasa. Mwanzo tulianza na Presley. Watu na lile pasi ambalo tunatumia kupigia nguo. Na sijui ni akili za watoto katika kukua kwake. Inafika wakati kati ya miaka 2.5 kuendelea, akili ya mtoto huwa inauliza kila kitu, ina question kila kitu na inahitaji kujua ni nini. Huu ni wakati hata mtoto ukimnunulia toys, utapata umeinunua toy leo, jioni utapata imevunjwa, kwa sababu kama ni toy ambayo inatembea kama gari, atataka ajue ni nini kinafanya hizi tairi ziweze kutembea. Kwa hivyo kunakuwa na hiyo akili ya kuuliza kila kitu na inahitaji kupata jibu. Sasa President tulipokuwa tukimkataza kwamba asiguse pasi, sijui kwa akili yake aliwaza nini, lakini siku moja pasi lilikuwa limewekwa, alinyosha mkono akalishika na aliweza kuimba hiyo siku nzima.
Mwingine naye ni Shalom. Sasa Shalom ndiye alikuwa gaidi. Yeye hatukujua. Yeye aliacha kama tumetoka kwa nyumba, akachukua pasi akaliweka kwa stima na akaamua kulijaribu kwa paja lake yeye mwenyewe. Akalijaribu, akasikia ule utamu na akanyamaza. Nafikiria baada ya wiki moja kama anaoshwa na mind, tukapata hiyo alama ya pasi vile lilivyochoma. Sasa juzi tuko na huyu tunamuita mzee wa nyumba. Huyu tunamuita wa nyumba kwa sababu upande huu ni baba ya mke wangu na upande huu ni babangu mdogo. Amepewa majina yote ya sehemu mbili. Hasa watu nawaambia hao wengine huyo ndio mzee wa nyumba, Yesha. Naye akaona lile pasi na kila mara tunamkataza. Lakini akaamua kuenda kuligusa na akasikia kile alisikia. Siku hizi hataki hata kulinyoshea mkono. Kile Mungu alitaka ajifunze ni kwamba pasi linachoma, na kwa sababu yeye lugha ambayo anaweza kuielewa ya kuchoma kwa pasi ni mpaka aguse asikie. Basi Mungu huturuhusu wakati mwingine kuweza kukutana na madhara kama haya yaliyo maovu ili tuweze kujua kitu kimoja. Kwa hivyo tutaona ni kweli kwamba tutakapoingia katika mlango huu ambao kutakuwa na uharibifu wa miji ikiangamizwa, watu wakiweza kufa, Mungu analeta jambo moja hili wazi kudhihirisha asili yake ya kwamba ni Mungu wa ghadhabu na ataiadhibu dhambi, atawadhibu uovu. Kwa hivyo ni kweli ikubalike kwa akili ya kwamba kuna jehanamu inayowangojea watu. Mahubiri ya Abel Damina na mahubiri wengine wa uongo kama wale wanasema annihilation, ya kwamba watu hawataweza kuanga, ni jambo la uongo. Mungu atakuja kulipiza kisasi juu ya wote walio waovu. Haipingiki kwamba mlango huu unahusu ama mlango wa giza, na ni kuhusu hukumu ya Mungu dhidi ya wanadamu, ama tutakavyoona hapa. Na tusisahau kwamba ni katika kitabu hiki cha Mwanzo mlango wa 7, kama vile nilivyotaja, gharika iliposhuka na kufagilia ulimwengu huo wa zamani kwa maji, wanadamu na wanyama wengi wakafa maji. Haya yote yameandikwa ili yawe mfano kwetu, kama vile neno la Mungu linavyosema katika waraka kwa Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 fungu la 11. Biblia ikisema maneno haya, msomi.
Wakorintho wa kwanza 10:11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Korintho anapotutaja sisi, anasema sisi, the culmination of the world, mwisho wa dunia unatungojea sisi. Wenzetu walipita katika bahari ya Shamu, wameweza kutajwa na watu walivyokuwa waasi. Na kwa siku moja Biblia ina nukuu ya kwamba watu 23,000 waliweza kuangamia kwa kukosa kuamini tu kitu kimoja, ya kwamba wameambiwa waweze kumtazama nyoka ambaye ametengenezwa wa shaba pale, na watu wakataa kuielekeza macho yao kwa nyoka wa shaba wanaopoumwa na nyoka, na kwa kukosa kuitii amri hiyo 23,000 wakaweza kuanguka. Paulo anasema hayo yaliweza kuandikwa ili akaweze kuwa funzo kwetu. Tutaingia sasa mlango wa 19, na leo nitawajibika kuweza kushughulikia fungu la kwanza hadi la 5, na ni mahali pakubwa sana, sijui kama tutaweza kumaliza, lakini kama Mungu atakavyotuajalia. Kwa hivyo msomi na kuomba kwa sababu ya wakati, soma fungu la kwanza na la 5 tutakavyoendelea.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni, na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, wanao wakaja wakaingia nyumbani mwake, Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunasoma kwa kifupi hapa juu ya wageni hawa wawili ambao wanaweza kuingia mji huu wa Sodoma, na wageni hawa tunawapata kutoka mlango wa 18 fungu la 22. Hawa ambao kati ya wale watatu waliomtembelea Abraham, wawili waliondoka kuendelea na safari na mmoja ambaye ni Bwana akabaki akiongea na Abraham. Sasa basi wageni hawa wanaingia katika mji huu wa Sodoma na Gomora, na wanaoingia wakati wa jioni. Na kwa mara ya kwanza from the biblical text tunapata watu hawa wakitajwa sasa kwamba ni malaika. From chapter 18 tumepata walitajwa tu wageni ambao waliweza kuingia katika boma la Abraham, but there were no specification whether these beings were angelic beings or they were ordinary men. Indeed, they appeared in the form of men, but now we come to realize they were not ordinary men, they were angelic beings having put on the flesh of a man. Na wanaonekana hapa wanafika, na Biblia inasema ya kwamba walipoingia katika mji huu, Lutu anawaona na anawafata, anawainamia na anawataja maneno haya ya kwamba Bwana wangu. Neno ambalo limetumika hapo Bwana wangu ni tofauti na lile neno ambalo limetumika mlango wa 18 la Bwana, limetumika neno la capital L, zile herufi zingine zote zikawa ndogo, ambayo in another word it is same as saying sirs. Na tunaona ya kwamba kunatajwa pia neno hapa ya kwamba huyu Lutu akawasalimia kwa kuinamia. Kule kuinama ambako kuko hapa ni tofauti na kule kuinama ambako Abrahamu anakufanya, kwa sababu kule kuinama kwa hapa ni kwa Bwana. Ukitembea nchi ya Uganda ama nchi ya Tanzania utaweza kuelewa. Juzi sijui ni nani alifundisha Presley. Juzi alikuwa anaingia ananisalimia, alafu kaona anainamisha mguu kidogo hivi akinisalimia, alafu yeye mwenyewe akacheka kwa sababu kwake amefanya jambo ambalo si la kawaida. Sasa jambo hili hapa ambalo linafanyika si kwamba Lutu anapeana ibada kwa hawa, la hasha, maana mwanzo si Bwana, ni watu tu ambao anawasalimia kwa lugha ya heshima, na katika kuwaheshimu hivyo anainama aidha kwa mguu mmoja akionyesha tu heshima na kuwapokea. Lakini Biblia kuna kitu inachokitaja ya kwamba wale malaika wawili wanapowasili katika mji wa Sodoma, kunapatikana Lutu akiwa pale, na Lutu anawapokea. Sasa lugha inayotumika hapa ni lugha ambayo tunahitaji tuichunguze, ya kwamba miji ya wakati huo tofauti na miji ya leo, ya kwamba miji ya wakati huo ilikuwa inazingirwa na kuta. Kama huu ni mji wa Mombasa kwa mfano, ama tuseme Mombasa ikiwa nchi, tuichukulie kuwa nchi, mji wa shauri yako, kama tutauita mji huu, tutajenga ukuta na kuweza kuuzingira. Ilikuwa pia kwamba si kila mtu ambaye anakaa katika malango ya ule mji. Kulikuwa kunakaa mtu ambaye he is a civic leader, ni kiongozi. Kwa hivyo vile inavyoonekana ni kwamba Lutu alipoweza kuingia katika nchi ya Sodoma, aliweza kuendelea na akapata cheo, na katika kuaminika, kama tutamuita mzee wa mtama, mzee wa miji, wa nyumba kumi, sijui, lakini ni mtu ambaye alikuwa na uongozi wa kiserikali katika mji ule, ndiyo maana anapatikana katika malango ya mji ule. Kusudi kubwa ilikuwa ni kulinda ama kuangalia wageni wanapoingia na wageni wanapotoka. Wiki iliyopita tulikuwa tumevuka nchi ya Tanzania na tukaenda zaidi ya pale mahali tunahitajika kuenda. Tukaenda mji unaitwa Himo, na tulipofika hapo sasa, rafiki yangu kama ataangalia haya nisamehe. Alikuwa Alikuwa anatamani kuna kinywaji kule, sitaki kutumia hilo jina lingine, ningesema pombe lakini sitasema pombe. Kuna kinywaji kule inatengenezwa na ndizi inaitwa ni unaona walevi wanaijua. Sasa huyu mwenzangu akawa anataka kuionja dereva wetu. So tukifika huko tukawa tunauliza tutaipata wapi? Akaambiwa, kaka we, unajua sasa mahali nafaa tukupeleke, tutapitia kwa mzee wa nyumba kumi, utajieleza. Akasema hayo maneno, nikamwambia we tusije tukashikwa huko, achana na ulevi wako, acha turudi. Tukarudi Holili, lakini naye ana bidii yule. Tulifika Holili sasa hapa alichukua gari akizunguka mpaka akaipata. Anyway, sasa miji ya wakati huo inalindwa namna hiyo. So kuna kitu hapa ambacho tunaweza kukielewa kumhusu Lutu. Lutu, wageni wanaingia kwake, na wanavyoingia kwake, wanavyoingia katika mji, Lutu anawaona, na anapowaona anawafuata haraka kwa kuwasalimia. Labda Lutu alijua ya kwamba watu hawa si wenyeji wa mji huu, na masaa yenyewe ambao wameingia masaa ya jioni, na Lutu anawafuata. Halafu anapowafuata, baada ya kutaka kujua kama watu hawa ni wa hapa ama sio hapa, tunaona kunakuwa na agency fulani katika Lutu ya kutaka kuwakaribisha watu hawa kwake, na anakuwa na msisitizo sana ya kwamba watu hawa walale kwake. Mambo mawili yanaweza kujidhihirisha katika hili kwamba ni kweli kwamba ulimwengu wa wakati huo, hasa sehemu hizo za mashariki, kulikuwa na kiwango kikubwa sana cha ukarimu. Kulikuwa na a very strong ethic of hospitality. Watu walikuwa ni watu wa kupokeana, kwa sababu tunatambua sehemu hizi zilikuwa ni sehemu ambazo zinazungukwa na jangwa kubwa, na mtu kuweza kutembea katika jangwa ungeweza kutarajia msaada wako from the next tent ambayo utaiona mbele yako. So there was a culture and the ethic of hospitality. Kwa hivyo anapowafuata, labda anatambua watu hawa wametembea kutoka mbali, kwa sababu wamemtokea Abraham kutoka ule mti wa Mamre, mahali ambapo Abrahamu alikuwa anaishi, na wametembea kutoka pale. Hatujui wametembea muda gani wamefika pale, na ni masaa ya jioni. But kuna kitu hapa ambacho kina attract na kumhusu Lutu. It is the urgency of having these visitors aboard, having an abode with him. Na wanapo wasongelea, Biblia nisomee fungu la kwanza hadi la tatu. Wale malaika wawili sasa wameendelea.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, na nao wakala.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wageni wameingia katika mji na Bwana anawapokea na anawaambia walale. Wenyewe anamwambia hapana, hatuhitaji, sisi tutaenda kulala tu katika mtaa, tutaenda katika city square tukaweze kulala pale. Na anasisitiza sana. Nimechunguza fungu la 6 nikaweza kuona kile ambacho kinafanyika. Hebu turuke kidogo twende fungu la 6 na fungu la 7.
Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
Tutaweza kufika fungu hilo la 6 tuweze kueleza, lakini najaribu kuona Lutu amekaa katika mji wa Sodoma na ameijua ile tabia ambayo iko katika mji huu wa Sodoma. Biblia inamshuhudia Lutu katika maneno haya katika waraka wa Petro wa pili mlango wa 2 fungu la 6 na 7. Unaweza ukasoma ya kwamba Lutu alikuwa mtu mwenye haki, na kila siku aliweza kuchukizwa sana na kuumizwa na uovu ambao ulikuwa ukiendelea katika mji ule wa Sodoma. Kwa hivyo alikuwa anajua tabia ya watu wa Sodoma, na masaa yale ambayo wageni wamefika, kama akiwaruhusu waweze kupita katika boma yake waende, labda alihofu ya kwamba jambo lililo baya zaidi linaweza likawapata. Unaweza ukasoma ushuhuda wake.
Waraka wa pili wa Petro mlango ule wa pili mstari wa 6 na 7. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Lutu amekaa katika mji huu na anajua watu hawa. Anajua ile hatari ambayo inaweza kuwakabidhi wageni hawa ambao wameingia katika mji. Kwa hivyo kule kusisitiza kwake ya kwamba ndugu zangu kaeni hapa, katika lugha nyingine anasema, labda anasema hamjui kile kinachowangoja, maana nyinyi hamuijui Sodoma. Lakini pia jambo ambalo linaweza kujitokezea ni ukarimu ambao mtu huyu anaweza kuonyesha. Yaani mtu aliye mkarimu tu. Mtu aliye mkarimu. Najua kuna wengi hapa wakarimu, kwa hivyo msisikie wivu wakati nikitaja mmoja ambaye najua ni mkarimu, kwa sababu ni mtu nimewahi interact na yeye. Nyote ni wakarimu, hata kama mje sitaweke hiyo kama basi nyinyi ni wakarimu, acheni niachie hapo. But kuna mtu hapa ambaye mimi nimewahi kumtembelea kwake, na kila nikitembea kwake, hata wakati wa kuishiwa kwake na kupungukiwa kwake, angeweza kunitengenezea chai. Anaweza kunitengenezea hata kama ni kile kikombe kimoja, hata kama ataomba sukari kwa jirani. Alikuwa na tabia hiyo ya kunifanyia hivyo. Mdadangu Terry. Yaani kuna watu ambao Mungu amewabariki na ukarimu. Huyu mama Terry, kama unaweza kuhesabu wale watu ambao wamepitia katika nyumba yake, wenye amewalea na si watu hata anawajua. Hata huyu mke wangu ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuishi. Kuna wengi hata Wahindi wamewahi kuishi kwake, hata kama ama waamini hivi, kamtembelee kwake kule Mtwapa utapata anaishi nao bado. There are people who are generous. Na Biblia inatuhimiza hivi, Waebrania 13 fungu la pili. Hebu unaweza ukasoma. Unaweza ukasoma fungu la kwanza pamoja na la pili kwa sababu ya muktadha, lakini fungu la pili sana sana.
Waibrania 3:11. Kama nilivyo
Hapana. Waebrania 13 fungu la kwanza na la pili.
Waibrania 11, samahani.
13.
Oh.
Wewe na 11 unataka kuwa shujaa wa imani kwani? Mlango wa 11 na shujaa wa imani ba.
13, 1 hadi 3.
1 hadi 2 tu.
Upendano wa ndugu na ndugu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia
Hebu rudia. Upendano wa ndugu kuna vile umesema si sawa. Hebu rudia.
Samahani. Upendano wa ndugu na udumu.
Amen.
Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Bwana Yesu asifiwe. Labda tuondoe mlango huo wa 13 wa kitabu cha Waebrania. Mpaka sasa wale wageni wameingia, hatujaona mahali popote ambapo Lutu ameweza kuwajua kama malaika. Kama angekuwa amewajua kama malaika, tungesema labda aliona wakaribishe kwa kuwa ni malaika waweze kumlinda, kwa kuwa ni malaika wangeweza kumsaidia. Yaani Lutu aliamua kuwakaribisha tu kwa sababu huyu ni mtu mkarimu. Lakini wewe umekuwa chuzi. Siku hizi huwa tunasikia kila Januari inapoanza ya kwamba there are people nita cut off, nita cut off, nita cut off.
Na wale watu hawana faida kwangu, wao ni takatofu. Hivyo ndio watu wanasema. Kwa hivyo unajitengenezea mazingira ya kwamba wale watu wanaohusiana na wewe ni watu ambao wanakuwa na faida kwako. Sijui kama unajiuliza kama wewe mwenyewe huwa unakuwa faida kwa watu mwanzo. Wakati unaanza kusema ya kwamba nitaanza cut off watu hawana, una faida kwa watu. I think that the best question you should ask yourself. Lutu hakuweza kuwaza katika mtazamo huo. Alitenda wema kwa kiangalia ya kwamba watu hawa ni wageni na kuna hatari inayowakabidhi kwa sababu ya uovu ulioko katika nchi. Juzi tukiwa hapa kwa kesha, baada ya kesha kuisha, Pastor Beni alisema ya kwamba kama unajua kwako kuna mikora usiende, ngojea kufika asubuhi uende kukiwa salama. Je, unaweza kumkaribisha mtu kwa sababu unajua kuna hatari inayoweza kumkabidhi, lakini huyu mtu mimi